Mtoto mdogo anayetafuta Mungu. Hey! Ni bora kuwa na kitu kidogo lakini uwe na amani au uwe pamoja na Mungu kuliko kuwa na kile ambacho kinaonekana ni kikubwa ama ni kizuri ama ni bora lakini ukawa umekosa amani, kwa sababu amani ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu. Na pamoja nayo na kuwa naona heri na fahari kulala kwenye mkeka kama huu, kwa sababu ni kwamba, kwa sababu ni kanisani, kwa sababu ni kwamba mimi ninachojua ni kwamba siwezi nikafanana na yule ambaye anakula kodi za watu, za wananchi bure, umeona hivyo na hivyo, anaishi maisha anasa hapa na pale. Umeona, sikatai kwamba, sijakataa kwamba vitu vizuri ni vibaya, ni vizuri, lakini vile vimepatikana kwa njia halali, kwa njia inayoeleweka, yani njia iliyonyoka. Lakini sio kama hivyo umefanya, umecheza rafu za hapa na pale, umezini, umedanga, umefanya umalaya, umefanya uchafu hapa na pale, alafu unalalia godoro labda la lile pana zaidi, sijui na nini. Hapana, mimi naona hapana, sio sasa, naona ni heri kulala kwenye kamkeka kama haka, mkeka huu tu wa bei rahisi, nadhani kama 15,000 kama sikosei. Naona heri na naona fahari kuwa na kichache lakini kuwa pamoja na Mungu. Kuwa pamoja na Mungu kuliko kuwa na vingi alafu ukakosa Mungu. Kuko vingi kisha kwa mwizi, umetapeli watu huko, umezulumu watu, umeamua vibaya, umepokea rushwa, umefanya mauchafu hapa na pale. Yani kama ndo hivyo, kama ni Tanzania saizi umeteka watu, umeua mtu, umemwaga damu ya mtu, umeiba vya watu, umefanya uchafu hapa na pale, umeshiriki mambo maovu ya hapa na pale. Hapana, mi naona ni fahari nikilala kama hapa. Nimelala niko vizuri kabisa. Kanisani nimelala tu kabisa, nadhani nitakuwa na amani yote kabisa. Ndugu yangu mtu wa Mungu, ni bora kuwa na kichache lakini pamoja na Mungu. Sijakataa kwamba kuwa na vitu vizuri ni vibaya, ni dhambi, sio dhambi, ni neno la Mungu tu, ila tu viwe vimepatikana kwa njia halali, njia iliyonyoka kabisa, yani njia imenyoka tu kabisa. Hiyo ina shida. Kama unavyo uendelea tu kuvitumia tu, vitumie tu vizuri tu kabisa, havina shida yoyote. Lakini ogopa sana kuwa na vitu ambavyo vinaonekana ni vingi lakini havijapatikana kwa njia iliyonyoka, kwa njia halali. Ogopa sana, ni bora vichache utembelee, kama ni baskeli, kama ni pikipiki, kuliko kutembelea maviete, magari ya gharama, alafu huku umefanya mambo wrong, umefanya mambo vibaya. Bora kichache pamoja na Mungu kuliko vingi pasipokuwa na Mungu. Maisha ni Mungu, kwa sababu Mungu ni nini? Mungu ni uongozi imara, imara sana kwa mtu, imara sana kwenye maisha ya mtu ambaye akikuongoza yeye, chochote ambacho utakuwa nacho utakimiliki, utakimiliki. Utakuwa una kile kitu nakifurahia sana, lakini kama haujakipata kwa njia inayoeleweka, kile kitu kwa kweli kitakuwa kichungu sana. Hey, kijana mdogo anayetafuta Mungu, mtoto mdogo anayetafuta kwa na Mungu. Amen.